Kimsingi nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria na kwa utaratibu wa utawala bora. Utawala bora ni utawala unaofuata sheria za nchi. Hakuna sheria inayoruhusu hali ya namna hii kujitokeza, na ndiyo maana vyombo vya dola vipo, na ndiyo maana ofisi zipo, na ndiyo maana vyombo vya sheria vipo. Sasa kwa hali hii inaonyesha ni jinsi gani amani inachezewa kwenye maeneo yetu. Niwashukuru sana wanafamilia ya Mzee Samuel Nchama ambao kimsingi wangejibu mashambulizi kulingana na hali iliyojitokeza, huenda kungetokea na vifo au majeruhi kwenye maeneo haya.
Wananionea. Sasa mimi ndikuja hapa kwa amri ya Rais Julius Nyerere kutoka 74 ndio nijenga hapa. Sasa nikaendelea nikaona ya kwamba nifanye hii kahawa watoto wangu wasomee. Nilijitahidi na mkono, nilikuwa naumia na mkono, nikajitahidi kulima. Ule naitwa Sandu Kimeno ndiyo mchochezi Ndumba kweli, ndiyo anachochea wale vijana wa Samueli wanakuja kunichagulia. Kuna Sandu Kimeno mchochezi, kuna Atamu, kuna Chacha Samueli na kuna mama anaitwa Mage. Hawa ni mimi ninakuwa maadui wao, wananipiga sana. Kuna mwenye namuomba huyo rais wetu wa Tanzania. Mimi ni mlemavu, nafurahi sana kwa kupika hapa kuja kunitatulia matatizo hii iliyo.
Mwingine anamuonea haya, anataka amuhamishe kwa nguvu zake. Tunahitaji sheria itumike, hata kama anahama, utaratibu ufanyike, ahame, lakini sio nguvu, sio kifua. Baada ya kuyasema hayo, wazee wangu, mimi nilipowaona nimefarijika sana. Najua Nyansincha itakuwa na amani, Nyansincha kumekucha kwa sababu wazee wa mila wamekaa, ninaowaamini. Asanteni sana, asanteni sana.
Mimi ndio kijana mkubwa wa mzee huyu. Sasa huyu mzee alihamishwa na serikali ya kijiji mwaka 74. Hii kahawa iko hapa upande huu wa chini. Mzee alipanda mwaka 76. Wagimeno wakiwepo hapo hapo. Na hawakudai kwamba hii ardhi ilikuwa yao. Na kitu kahawa ni mmea wa kudumu. Na hati miliki inasema kuwa ukitaka kumiliki sehemu, unamiliki ile sehemu haina mazao ya kudumu. Wakati mzee Samuel marehemu alimiliki hii sehemu yao hiyo, hili shamba lilikuwa hapo la kahawa, huu mti ulikuwa hapo. Na kwa hati miliki kisheria, sheria ya Afrika Mashariki, huwezi kuweka hati miliki kwa mashamba, kwa vitu vya kudumu. Kwa mfano shamba la kahawa kitu cha kudumu, miti hiyo ni vitu vya kudumu, na haiwezi kumiliki sehemu ile wananchi wanaishi ndani. Lazima kama wanataka kumiliki sehemu hiyo, lazima waongee na wale watu wako kwa hilo eneo, wakubaliane, ndio hiyo sheria apewe sheria ya kumiliki hiyo sehemu. Mimi nashangaa hao vijana ni wengine ni kama walikuwa bado hawajazaliwa. Akina huyu Adamu analeta kibua hapa, alikuwa bado hajazaliwa, na sielewi kama anaelewa sheria ya Tanzania ama Afrika Mashariki.
Kwa jina naitwa Hassan Marwa, ni mwenyeji wa hapa hapa miaka yote na vijiji vya matatizo kuanzia Bumera mpaka hapa Burege, munaniona na viongozi wote tunashirikiana. Mimi mnayeniona mbele yenu ni mwenyekiti wa mila Muungano Bwiregi, na mimi pia kitendo hiki kinanikera pamoja na wazee wangu. Mkutano huu ni wa dharura, ili tutakachokiongea zaidi ni pale panapotokea uonevu. Uonevu hatutaukubali.
Mimi tunaona sikitike sana na neng'ana kenu pomore poni.
Hata nenkanyona kuchua Kiswahili tororokora. Hano umegoko yarema hano. Babu Gitoni, babu Boasi. Sasa muningu sikitika ndigo mugakona acha kusekiru mugiherahete. Mugakono nturengaini nawe. Ntosaraini mosaiga wana. Bono nduguri sikitikire nigitondo kano kenga keno nduguri.
Mimi ni Kichogo Chacha Mahenye, mimi ni mzaliwa wa Kobori, tena mtu wa kata ya Muriba kutoka awali mpaka sasa. Ninaposema hivyo, nimeshindwa hata kutamka. Mtu anasomba mawe anakuja kumwaga kwa mji wa mtu bila kukubaliana, bila kuzungumza, bila kumwambia, au amemletea ujenzi mwingine tofauti na ule aliyejenga hapa. Tafadhali umwambie ahamishe mawe ndio tuendelee na kesi yake.
Jamani, wananchi wote na wazee wa mila tuilani.
Kwenye tukio hili la kusikitisha, hata nikiangalia nyuso zenu kwa kila mmoja naona kama mna huzuni. Kwa hali hii nimshukuru sana aliyeona tukio hili mapema na kuweza kuiteni umati huu kwa kuwashirikisha wazee wa mila ili kuweza kutatua tatizo hili mapema kabla haijaleta madhara makubwa. Mimi kwa jina ni Josephat Itocho, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyansincha.
Kuhusu hiki tukio, kuhusu hili tukio ni tukio la kusikitisha kwenye jamii yetu ya Wairegi tangu hapo awali hadi sasa. Kuleta mawe kwa mji wa mtu ni dhambi, ni laana ambayo haina kipimo, isipokuwa ina maana wao watu wa kwa mzee Gimeno wameisha wapa watu hao amina kwamba wao hawataki kukaa na majirani zao, wao wahame watu wa Gimeno. Sio huyu baba. Baba huyu kama angekuwa na makosa, ilitongo ndio ingekuja kuleta mawe kwake kwa kumlaani. Tayari hao walishamlaani, lakini yeye wamemlaani pasipo sababu. Kwa sababu kama angekuwa na kosa, serikali ipo, tuna serikali ya kitongoji, tuna serikali ya kijiji, serikali ya kata, tarafa, wilaya, mahakama, vyombo vyetu vipo vyote. Ila taratibu za nchi hii ya Tanzania tunakwenda kwa mujibu wa katiba na sheria. Hii sio sheria sasa, wala sio katiba, ni uonevu.
Wananchi nawashukuru kwa vile mmefika wote. Hiki kitendo ni kibaya. Kwa hiyo wote mkae kwa makini, muangalie hili swala muweze kulitatua. Wananchi ndio mko karibu na watu hawa. Na tunajua kwamba eneo hili mzee aliletwa na operation ya mwaka 74, 72 mpaka 74 tukakaa vijijini. Baadaye wakamkabidhi uwanja akajenga. Na uwanja huu ni wa mzee Nchama. Kwa maana kwamba kuvamiwa kwake ni makosa makubwa mno.
Mimi naitwa Mikael Matindi Mwita. Eneo hili kwa kweli linaposema kuwa ni la mzee Gimeno sio kweli. Eneo lake mpaka tunakuwa tunachunga hapo ng'ombe tukiwa watoto wadogo mpaka leo. Ni mti ule mpaka sasa uko hapo na kujichukua kile kenye mti msitu ule. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa mpaka hapa. Na aliyokuwa analima hapo ni mzee Migoko, na kijana wake ambaye alikuwa analima hapo sana ni Boaz, ambayo yuko Dar es Salaam na amestaafu.
Kwa jina naitwa Mwito Magige wa Nchama wakawili Tongo, kijiji cha kata ya Muliba, kijiji cha Tagare. Kweli hata mimi naona nasikitika sana. Kama ndivyo ilivyo, ndugu mwenyekiti wa mila anasema, au mwenyekiti wa kijiji, eti hii mawe meletwa eti kuhamisha mtu, itikisiko kubwa, ni kitendo ambao hatujawahi kuona. Mimi nimezaliwa mwaka 39 mpaka leo nipo mimi sijaona hili.